Milipuko imesikika katika mji wa Kyiv na miji mingine ya Ukraine siku moja baada ya Urusi kuishutumu Ukraine kwa kufanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye Kremlin. Shambulizi pia yaliripotiwa huko Zaporizhzhia na Odessa kusini. Mashambulizi hayo ya angani yanakuja wakati rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kuzungumza huko The Hague kama sehemu ya ziara ambayo haikutarajiwa nchini Uholanzi. Pia atatembelea mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo inachunguza madai ya uhalifu wa kivita wa Urusi nchini Ukraine. Urusi imeishutumu Ukraine kwa kujaribu kumuua Rais Vladimir Putin, lakini Bwana Zelensky alikanusha kuwa nchi yake ilifanya shambulizi hilo. Siku ya Jumatano amesema, hatutamshambulia Putin au Moscow, tunapigana kwenye eneo letu, tunalinda vijiji na miji yetu. Zelensky alikuwa akizungumza nchini Finland ambako alifanya ziara ya kushtukiza na kukutana na mwenzake wa Ufini Sauli Niinistö na viongozi wa Uswidi, Norway, Denmark na Iceland. Wakati wa ziara yake nchini Uholanzi, Bwana Zelensky anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte. Vyombo vya habari vya Uholanzi vilisema kwamba wawili hao huenda wakajadili madai ya Zelensky ya kutaka kuungwa mkono zaidi kijeshi, yaani silaha za masafa marefu na ndege za kivita. Januari iliyopita, Bwana Rutte alisema kuwa kusambaza ndege za kivita sio mwiko, ingawa hatua kama hiyo itakuwa hatua kubwa ijayo. Kufuatia mashambulizi hayo yanadaiwa kuwa ya ndege zisizo za rubani, Urusi ilitishia kulipiza kisasi wakati na pale ilipoona ni muhimu. Siku ya Jumatano, mashambulizi ya Urusi katika eneo la kusini mwa Ukraine na Kherson iliua watu 21. Maafisa wamesema kuwa waasiriwa ni pamoja na wateja wa maduka makubwa na wafanyakazi wa kampuni ya nishati ambao walikuwa wakifanya ukarabati. Na mapema asubuhi ya Alhamisi, ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika katika maeneo mengi ya Ukraine. Milipuko mikubwa iliripotiwa huko Kiev na Odessa. Wakati huo huo, ndege isiyo na rubani iligonga kiwanda cha kusafisha mafuta kusini mwa Urusi na kuteketeza sehemu yake. Milipuko ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa milipuko, moto na mashambulio ya ndege zisizo na rubani ambazo zimetokea nchini Urusi katika wiki za hivi karibuni. Wachambuzi wengi wamedai kuwa shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye Kremlin lilifanywa ndani na lilifanywa kwa makusudi na Urusi. Taasisi ya uchunguzi wa vita ilisema hakuna uwezekano mkubwa kwamba ndege mbili zisizo na rubani zingeweza kupenya safu nyingi za ulinzi wa anga na kulipuka na kupiga risasi juu ya moyo wa Kremlin kwa njia ambayo ilitoa picha ya kuvutia iliyonaswa kwenye kamera. Ilisema kwamba Urusi ina uwezekano wa kufanya shambulio hili katika jaribio la kurudisha vita nyumbani kwa hadhira ya ndani ya Urusi na kuweka masharti ya uhamasishaji mpana wa jamii ya Yuri Ihnat. Msemaji wa jeshi la wanahewa wa Ukraine alisema alidhani Urusi ilifanya shambulio dhidi ya Kremlin kujaribu kuonesha aina fulani ya kuongezeka kwa upande wa Ukraine. Lakini wachambuzi wengine walikataa wakisema kwamba Urusi haitakuwa na nia ya kujifanya ionekane dhaifu kwa kufanya shambulio ambalo linaifanya Kremlin ionekane dhaifu. Pia ingesababisha maswali kuhusu jinsi Bwana Putin anavyolindwa vyema na kuhusu ufanisi wa ulinzi wa anga ya Urusi. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.